Ebana, Esma Platnumz ametoboa siri ama amemwaga mchele kwenye kuku wengi. Tunafahamu kwamba Esma ana watoto wawili, mmoja ndo huyo aliyemaliza darasa la 7 anafahamika kwa jina la Tahia, lakini mwingine ni Baby Taraji wa Kuache ambaye Esma alizaa na Petit Man ex husband wake. Sasa kwa upande wa Tahia, watu wengi sana walikuwa wanajiuliza, je, Tahia baba yake ni nani? Tunaona tu Tahia, Tahia. Je, baba wa mtoto huyu ni nani? Ni huyo huyo Petit ama ni nani? Kuna wengine walikuwa hawajui kabisa kama Tahia na baba yake. Wengi walikuwa wanajua kwamba baba yake Tahia ndo huyo baba yake na Taraji. Yaani kwamba walikuwa hawafahamu kwamba Esma amezaa na wanaume wawili tofauti. Sasa leo amepata kutueleza kwamba baba wa Tahia yupo, ni jamaa ambaye ni mstaarabu, mwenye stara zake, mwenye upole wake kama mtoto wake Tahia jinsi alivyo. Lakini amepata kutuambia kwamba kipindi chote ambacho alikuwa hospitali anaumwa, anaongezewa damu, amewekewa madripu ya damu, alikuwa very critical condition, alikuwa very serious. Anatufahamisha kwamba baba yake na Tahia ndiye aliyeweza kumhudumia bili zote za hospitali. Yaani alijali afya yake alivyokuwa pale hospitali yeye na familia yake mpaka ameshangaa. Lakini pia hata Petit Man wa Kuache naye alikuwa kile kitengo cha kuhakikisha wauguzi wanakula vizuri kwa machipsi chipsi, mavitu manono manono, na damu pia alikuwa anajitahidi ili ipatikane ili mama wa mtoto wake arudi kwenye ile hali salama. Watu wakaanza kujiuliza, ina maana wanafamilia yake yeye kama yeye Esma Platnumz, wakina Mama Dangote mama yake, wale Uncle Shamte walikuwa wapi? Mbona hata posti hatukuona Diamond Platnumz, mbona hatukuona hata vile amemtembelea hospitali amefanya nini? Hatukuona kabisa. Picha tulikuwa tunamuona tu yeye mwenyewe anajiposti, lakini pia tunamuona Tahia yuko pembeni pale ya mamake kitandani. Hao wengine kusema kweli hatukujua. Ndio maana watu wakawa wanasema huenda katoa mimba alafu ameiudhi familia yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa upande mwingine mtu anajiuliza hata kama alikuwa ametoa mimba inakuwaje? Unajua kesi kama hizo mtu kuziingilia huwa ni shida sana. Lakini tunaona hawa mabebi baba wake, namaanisha kwamba wanaume ambao wamezaa nao watoto wake, walikuwa na kipaumbele cha kuhakikisha mama wa watoto wao wanakaa vizuri kiafya, kwa sababu anajua kabisa kama mama akipata shida, hii ni furaha ya watoto. Unajua furaha ya watoto ni mama, na mama vile vile ni furaha, yani na watoto pia furaha yao ni mama, na mama furaha yao ni watoto. Kwa hiyo mama anavyopata shida usitegemee kama mtoto atakuwa na furaha. Na ndio maana huenda hawa wazazi walivyoona mama huyu anapata shida hospitali, watoto wanapata shida nao. Kwa hiyo walitamani wafanye kitu ili arudi kwenye hali ya kawaida, hatimaye Esma Platnumz aweze kuwa katika hali nzuri. Tunafahamu kwamba siku za hivi karibuni, na hisi ilikuwa ni juzi, ilikuwa ni birthday ya Tahia Platnumz, mtoto wa kwanza wa Esma, na tukaona mapicha picha mengi, Juma Lokole, Uncle Shamte, Mama Dangote, familia nzima ilikuwa inamuishi Baby Tahia birthday yake, kwamba kumtakia heri na mafanikio na vitu vingine kama hivyo. Sasa bado issue inaendelea. Kumbe baba wa mtoto alikuwepo na yeye ndiye aliyeleta ile keki. Sijui ni vipi, kwa sababu nimeona pia posti nyingi za keki ambayo Tahia alikuwa anamlisha mama yake. Sasa Esma ameposti picha ya pamoja yeye na familia yake. Ameposti picha akiwepo yeye, akiwepo Tahia, akiwepo Baby Taraji na baba yake na Tahia. Ni kijana fulani ambaye kweli kabisa anaonekana ni mstaarabu, lakini pia sura yake ni ngeni machoni pangu. Sijui kama kuna wengine ambao wameshawahi kumuona huyu baba. Najua watu wataanza kufukua huko, kutafuta huyu mtu ni wa wapi, ana cheo gani, ni mtu gani ambaye Esma alikubali kuzaa naye mtoto wa kwanza, alikubali kuwa naye kwenye mahusiano na vitu vingine kama hivyo. Ila kama anavyoonekana, anaonekana kabisa ni mpole kama mtoto wake Tahia. Unajua Tahia ni mtoto ambaye kweli kabisa yeye ni kucheka tu, hanaga maneno mengi, hanaga mbwembwe, sio cha utundu kama huyu mtoto wa Petit Man, unajua. Sasa Esma aliposti akasema, asante sana baba Tahia Platnumz kwa mtoto mzuri mstaarabu kama baba yake. Pia nakushukuru kwa kuniuguza wewe na familia yako kipindi niko hospitali hoi, damu sina, ila pia nitakuwa mchoyo wa fadhila pia kumshukuru nisipomshukuru pia baba Baby Taraji wa Kuache, naye alikuwa katika kitendo cha kuleta chipsi kuku kwa wauguzi usiku, pia kujitolea kuninunulia damu. Mungu ni mwema, nimepona na wathamini leo mpaka kesho, na wapenda pia.
Aise, hii nimeipenda. Unajua ni vizuri, ni tofauti na wazazi wengine ambao wanajua kabisa kwamba nimezaa na mtu sawa, lakini kila mmoja akachukua hamsini zake. Yaani kwamba vile ninavyojua mimi tu ni kuwahudumia watoto wangu. Wewe kama wewe, hata kama ukiumwa utajua wewe. Mimi watoto wangu wakiumwa ndo niletee hizo kesi, lakini wewe ukiumwa jihudumie mwenyewe na familia yako na watu ambao uko nao kwa kipindi hicho, kwa sababu mimi sio mtu ambaye nakutunza kwa kipindi hiko. Mimi nipo kwa ajili ya watoto wangu tu. Kwa hiyo inatokea kipindi mama anaumwa au mama mzazi anaumwa, inakuwa ni ngumu sana yule mtu uliyezaa naye kukufanyia nini, tuseme kukuhudumia ama kukujali katika matatizo yako. Yeye anaangalia zaidi watoto. Lakini tumeona kwa hawa watu wanaonyesha mfano mzuri. Mimi nimependa sana kwa Baby Tara, kwa baba yake na Tahia, lakini pia hata kwa baba yake na Taraji, yani kwa Petit Mani na huyu jamaa ambaye sijui hata anafahamika kwa jina gani, ila kweli kabisa wameonyesha kitu kizuri. Hawajaangalia ni kitu gani kilichotokea nyuma. Wao walichoamini ni kwamba mama anapokosa furaha, anapokuwa hospitali anaumwa, ina maana hata watoto pia watapooza, watamisi uwepo wa mama yao, usingizi hautokuja. Sababu kama ulikuwa unashuhudia Tahia alikuwa hospitalini amelala kabisa kitandani pale na mama yake. Ni kwamba hata akiwa nyumbani lazima mawazo yatakuwa kwa mama, kwamba mama anaumwa, mimi nalalaje? After yeye anajua vile ni mkubwa. Kwa hiyo baba akaona hapana, ngoja nifanye kitu ili furaha ya mtoto wangu irudi. Lakini pia hata kwa Peti akaona hapana, Taraji amemzoea mama yake, mama yake akipona ndo furaha yake, hem tufanye kitu nimnunulie damu aweze kukaa sawa. Kwa hiyo wazazi kama wazazi walishirikiana kuhakikisha baby mama wao anakaa poa na vitu vingine kama hivyo, ili hata watoto pia waweze kufurahi, kwa sababu mama akiwa hospitali ina maana hata watoto huko nyumbani watapoa, watoto watakuwa hawana furaha, watakuwa wanamkumbuka mama yao na vitu vingine kama hivyo. Nikaona comment pia, nikaona upande wa comment kuna huyu hapa Romy Johnson akasema, mke wangu alileta sana ndizi lakini leo hii haonekani, mimi namwachia Mungu. Yaani kwamba hapa credit nyingi sana akawashukuru hawa baba wa watoto wake, lakini hajawashukuru wengine. Kwa hiyo Romy Johnson kama Mahindi hivi huenda ikawa ni utani, kwa sababu Romy Johnson tunafahamu kabisa kwamba ni wanaundugu na Esma, yani ni mtu na mdogo wake ama ni mtu na kaka yake, unajua vile. Kwa hiyo amesema yeye mke wake alikuwa anapeleka sana ndizi hospitali, lakini leo hajaonekana na hajamtaja. Anasema kwamba anamwachia Mungu. Kuna replies nyingi sana karibia 280 na kwenye hiyo comment ya Romy Jones, lakini wengi sana wameonyeshwa kuchekeshwa na kile ambacho anakisema. Lakini kuna huyu Faisal aka comment akasema, acha tuwapende waliotupa furaha za kudumu na sio kuwapenda tu na kuwaheshimu pia. Kwa hiyo huyu ameambatana na Esma Platnumz kwamba yani yeye Faiza anasema kwamba unajua hawa ni masingomadha. Masingomadha wote wanakuwa na ile roho moja kwamba wanasema ngoja tuwapende waliotupa furaha za kudumu. Furaha za kudumu ni watoto. Watoto unajua na raha yake katika familia. Hata kama umeachana na mtu aliyekuzalisha, lakini bado inabaki furaha ya kudumu ambayo ukiangalia unabaki unafarijika na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo anasema acha tu tuwapende watu ambao wametupa furaha za kudumu na kuwaheshimu pia. Esma akamjibu akasema sana sana. Kwa hiyo yeye bado anawaheshimu. Yaani heshima ile bado ipo kwa baba wa watoto wake, hata kama walikozana wakaachana, lakini bado anawaheshimu na kuwapenda pia, na ndio maana hapo amewashukuru na kusema anaheshimu sana mchango wao, kwamba alikuwa anaumwa yuko hoi kitandani, wameshirikiana wao na familia zao katika kuhakikisha hali yake inarudi kama kawaida. Kuna mwingine akamwambia pole baby doll, nafurahi kukuona tena, mgonjwa umekonda, ni homa tu au ulikata utumbo ili uwe mwembamba? Ni kweli kabisa, ukimuona hapo Esma kwenye hiyo picha unaona kabisa amepungua. Yaani ni kwamba sio yule Esma ambaye tulikuwa tumezoea kumuona, mbali na mavazi aliyokuwa ameyavaa hapo, ni kwamba amepoa, unaona kabisa kwamba huyu ni mgonjwa, au unaona kabisa huyu ametoka kitandani, au ni kwamba bado hali yake haijakaa sawa, amepungua kidogo. Kupungukiwa damu si jambo la mchezo. Mwingine akasema na huyo mwingine watatu, ala mpe adhabu kali kwa kuenda klabu na kuingia live Instagram huku uko hoi kitandani. Mwingine akamwambia we awacha we, una bahati na wanaume wazuri na wapole, ila Msizwa sasa karibu aise. Huyu anasema kinachouma zaidi na maana Msizwa na familia yake hata maji hawajaleta jamani, hawa wajumbe sio watu. Yeye anachomaanisha kwamba inakuwaje watu ambao tayari hauna bondi nao kihivyo, ndio washiriki kamilifu katika kuhakikisha afya yako inakaa sawa. Halafu huyu ambaye amekuoa juzi kati, amekuposa na amekuoa, hana hata habari na wewe. Huyu ambaye anajiita ni mume wako yuko wapi? Na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana wanasema kinachouma zaidi na maana Msizwa na familia yake hata maji hawajaacha. Na ni kweli kabisa, yeye kawashukuru hawa baba watoto wake, lakini sio mume wake. I say. Ehe, huyu anasema ndo urudiane nao wote. Mwingine akasema Mungu ni mwema da, huyo wa kununua damu naona kakununulia oxygen ndio inabebwa na damu. Ametisha sana baba Taraji na wote waliokuuguza. Du, si ningekuwa na mimi nesi nile kuku na rasta safi. Mungu mkubwa aendelee kukupa afya. Lakini mwingine akacomment akasema mstaarabu mbona na kuishi na anasema ni mstaarabu na namuhisi labda arudiane naye, I don't know. Lakini ndio hivyo, tunaona wengi sana wamefurahi kumuona baba yake na Taraji. Wengi walikuwa wanamfahamu zaidi. Yes, wamefurahi kumuona baba yake na Tahia. Wengi walikuwa wanamfahamu baba yake na Taraji ambaye ni Petit Man wa Kuache, lakini baba yake na Taraji ambaye ni mtoto wa kwanza wa Esma walikuwa wamfahamu. Kwa kupitia hapa huenda wamemfahamu, lakini pia wengi wanajiuliza kwamba inakuwaje, je, Msizwa hajashiriki katika kuhakikisha afya yako inakaa sawa, hajashiriki katika kukuuguza mpaka umewashukuru hawa tu baba watoto zako, ama ni vipi? Mimi sijui kwako umelionaje, na je umejifunza nini kupitia hawa baba wa watoto zake Esma Platnumz? Tunaona kabisa ameachana nao, lakini tunaona mapenzi hapo kama kawaida, wanapendana na wanaheshimiana kama wazazi wenza, co-parents. Anyway, utadrop comment yako, mtazamo wako kuhusiana na hii issue, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usahau kulike pia na kushare. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.